According to the tradition, Kikuyu tradition, mwenye amerasheria mama, watoto ni wake sasa. The kids belongs to Tash according to Kikuyu tradition. Juu Kanyari alikubali kuchukua ruracio, angekubali ibaki huko irepresent watoto, hakungekuwa na shida. Shida ni alikubali back
But unajua hata huyo mwanaume huyu Tash aliitikia Kanyari awe akipitch in kwa watoto. So si ati alitake full responsibility.
kulea. Sasa unaona kulea Kanyari hakukuwa forced, he volunteer yani ile una volunteer kulea as in haezi taka kuona, yani
How do you know? How do you know hawakumpeleka kotini ndio take
Wewe
anataka ana feel
responsibility?
mtu una volunteer aje na watoto wako, Grace? That doesn't make any sense at all at all.
okay.
Mtu ametoka
Hakuna penye Kanyari.
Unajua sasa yeye akiamua anataka kusaidia haezi katazwa, haezi ambiwa hapana, amependa yeye kutoka kwa
ameenda ameolewa na una volunteer utaangalia watoto.
Wewe uko sure uko na mahali penye wewe uliona alivolunteer, ameandika kama
roho yake. But
Eh,
mtu amevolunteer?
mimi unaona mimi
honorable, you're talking the truth.
si yuko sasa kwa nini kupeana usaidizi na nini, niko according to Kikuyu tradition na inakubalika mpaka kotini. Mtasikiza, mtajionea. Watoto according to Kikuyu tradition they belong to Tash. Pia Tash anaweza rudishiwa ruracio yake na watoto sasa wabaki na huyu, wabaki na uncle, that is brother ya mamake sasa, na hawawezi ita hata huo mtoto sasa azae, haezi ita Kanyari, anaweza ita Tash ama anko yake according to Kikuyu tradition, na muulizie me, that's what I know.
Gracie, nakuuliza, kwani Kanyari haplay part yoyote kwa watoto?
Question, nani Goldie, ngoja niulize nani.
Sasa unaona, hujanielewa. Mimi namaanisha hivi, the moment Kanyari alikubali chenye alikuwa ametoa kwa kina bibi, hapo ndio alijikosea. Angekubali ikae huko irepresent watoto wake. Juu pia unaweza rashia na hiyo mali useme ni ya watoto, hata nani akirashia, huyu Tasha akirashia pia, so yeye hakuna kitu angechukua kutoka kwa mtoto, but si unaona sasa yeye alijikosea akakubali kurudishiwa chenye alitoa. That means sasa alinyang'anywa kila kitu, alinyang'anywa bibi na akanyang'anywa watoto, and that was the end of him.
Concerned that the kids will not go to US, but I believe that through maybe their discussion, I believe pia maybe the immediate sisters of Betty wako alive, the grandmother ako alive pia. Inaweza kuwa very neutral, but we are here, we are listening, and we are not judging anything, and we are here just to, we are learning, and hope you guys will learn something from all these stories. Nani mwenye Miss Nan?
Mi nilikuwa nasema Betty alipokuwa hai walikuwa anaruhusu watoto waende kwa baba yao, so ina maana baba bado atabaki na watoto wake, kwa sababu mama pia alikuwa anaruhusu watoto waende kwa baba yao. Hawakukosana na watoto, alikosana na mama, so watoto watabaki na baba.
Okay. Nani mwenye anajiongea hapo? Simply Eve. Simply Eve.
Hello, nimerudi mimi si wa kukaa hapo, najua mimi ni wa kurekodi chai.
Yeah.
Nikikuja ninaongea tu kidogo na ninaenda. I think America kwanza ndio iko very dangerous kwa watoto. Watoto wengi wanauanga tu, mtu anaweza ingia kwa shule na anashoot watoto. Watu wenye wanatakana waende America ni watu wenye wako even above 18 years old. Na kwa nini watu wanaenda America? Wanaenda kutafuta. Kanyari ni mtu mwenye ako established, ako na pesa, hata akitaka mtoto wake asome America, analipa tu school fees, mtoto anasoma. Akitaka mtoto wake asome Europe, analipa tu school fees, mtoto anasoma. Si mhustler kama watu wengine wenye tulitoka kwa wazazi wenye wako hustler. Alafu another thing is that watu wenye wako America, nyinyi mnaona vile tuna behave hapa kwa mitandao, baridi ni mingi, shida ni mingi, wazimu ni mingi. Hao watoto wamepoteza mama yao, bado hata kaburi ni fresh. Sasa kusema ya kwamba wanaacha kaburi ya mama yao, wanaacha marafiki zao, wanaacha baba yao, wanaenda America, I think it is going to be too harsh for the kids. Alafu kitu yenye tuliona kwa hiyo matanga, nyanya mnasema mama ya Betty Bayo aka America ndio, lakini hata hakukuja matanga ya msichana yake. Inamaanisha pia America labda anaishi hiyo maisha ya kujificha ficha yenye hana makaratasi. Sasa kama huna makaratasi utachukuaje mtoto? Alafu kitu ingine, kuna mtu alisema ati nini, Tash ndiye anawasaidia kupata makaratasi. Betty alienda kusalia mtoto wake Amerika na kwa anajuana na Tash. Na mtoto akisaliwa Amerika those days, sijui kama saizi bado inaendelea, anapaki anakuwa American. So si Tash ndiye alifanya huyo mtoto akuwe Muamerican. Huyo mtoto alisaliwa Amerika na alikuwa na mamake. Tash na Betty hawachakutana Kenya, walikutana Amerika. Sasa Betty alikuwa mtu mwenye anajipelekanga Amerika akirudi. Na tukiangalia maisha yao watu wenye tumefuatilia kama celeb, hakuna siku yenye wamekaa pamoja, inakwanga tu kidogo. Huyu anaenda anatembea Amerika, anarudi Kenya. Si ati inakwanga yenye mmekaa mwaka moja imepita na bwana kwa nyumba. So huwezi kuwa unajua mwanaume kama hujakaa na huyu mwanaume kwa nyumba, na ndio maana mnapatanga maaskari wengi anaretire anakuja kwa nyumba na bibi naye anapepa mizika anaenda kwao. Thank you, nimeteremka tena.
Thanks so guys for your observation.
Can I say something, host?
Guys, follow back, follow back, follow back. Yes, Karina, welcome.
Nilikuwa nataka kusema ukiangalia hata kwa video za hawa watoto, they say they have two fathers.
Yeah.
They call one daddy and I think they call the other one their father.
Yeah.
Can we listen to what the kids want? Kwa sababu hata kotini mkienda, what the judge is looking for itakuwa what's in the best interest of the kids.
Mm-hmm.
Kuna kitu wanapenda kwa Tash na kuna kitu wanapenda kwa Kanyari.
Mm-hmm.
Acha niwaulize swali. Kama wakati Betty alikuwa alive, she allowed both men to have access to the kids. Why can't these two men just sit down, have an arrangement that is going to be in the best interest of their kids? Vile Betty alikuwa anafanya akiwa hai. Why do we have to choose one versus the other?
Mm-hmm.
I don't think any one of them needs to not be in this kid's life kwa sababu they are both bringing different things to the kids and the kids have acknowledged them as their two fathers. It was actually Sky that arranged for Kanyari wakutane na Tash. So they are used to having both fathers. I think somebody should sit down, aulize hawa watoto vile wanataka.
Yeah.
And let the kids decide because at the end of the day, it's their welfare.
And let me ask you one thing that what if do you think haitakuwa like mumeenda kotini and then mtoto anaambia unapenda nani? Do you feel itakuwa hurtful ama like one will end up hating the kids? Because imagine wewe una expect watoto waseme wanakupenda alafu waseme we are not comfortable staying with you. I'm just putting myself like a father. Like mtoto wangu ambaye chagua katikati mimi baba yako alikuzaa na ule mwingine ambaye anakupatia sweet anakupatia maisha poa, mtoto wangu anikatae. Do you think I'll still support him 100%?
I don't think so, and that's why I'm saying tusiweke watoto in a position where they have to choose.
Hiyo itakuwa makosa sana kwa koti, hiyo itakuwa makosa kuuliza such question. Yes,
Yeah, they should not have that position ya kuchagua actually. Because pia everybody, yeah.
lakini host, nimekusikia ukisema uliongea, sijui nimekusikia ukisema uliongea na Pastor Kanyari ama na Mr. Tash, katika mmojawapo, sijui uliongea na nani, lakini mbona hukuchukua time uka ngoja na bado swali langu, ulipata time, ulipata muda wa kuongea na hao watoto wawili?
Hao wote tunaongea nao tu, but hawana ubaya, hawana ubaya I think. Ah, no, I didn't.
Basi kama unaweza pengine kama uko karibu huko ama vipi, upate muda hao watoto pia wavute kando kipeke yako, yani uongee nao, wasikilize pia wanatakaje, wanataka kwenda, wanataka kubaki, eh?
But I think you're their father will do that. Actually, and it was not even about that. But I think kwa Kenyan law, like mtoto akiwa under 18 anaweza make decision kwa koti.
Kitu anaweza hata akisema anataka huyu baba haitakubali kwa court.
Where can a minor make decision kwa koti ama wanaweza msikiza mtu akiwa under 18?
Yeah, when they're under 18.
Hakuna utaisikia.
No, they can't.
They may not make the decision, but the judge is going to interrogate them on what they are comfortable with.
No, kids may not be involved at the court. They are not going to be asked anything.
They can listen to them, but
Kids will not be involved.
The judge will take that into consideration.
hawatawafanya like they make a choice.
They can interrogate them and get to know like where they feel safe. Kwa sababu let me tell you, the whole thing with the Kenyan courts, it's what's in the best interest of the child. And to get to that, sometimes they will speak to the kid. Please up Peter Kioi, he wants to come up and speak.
Obida, naweza ongea kitu before nishuke?
Yeah, guys, and tuko respectful. We are not arguing, we're just learning.
For your input.
Kama again ameshuka. Nilikuwa nataka kumuuliza tuambia nini huyu. Ndio huyu.
I don't hata nashangaa. But thanks for your two cents.
Yeah, everybody, every opinion is entitled, and everybody can speak.
Can I talk? Can I talk?
Yes, Peter.
Obidandela number one, please open a funeral home. You are so better in that.
Yeah.
It's not Peter Kioi, ni mtu tu amechukua jina huyo.
Mwambie afungue live yake.
Alafu hapa kuna watu, yani kuna watu wa TikTok sijui waliumbwaje. Mpaka mtu atoe vidole, hata kichwa kwenye chupa atatoa kidole hivi ajulikane yuko ndani ya chupa.
Obidan, nimepanda because kuna mtu ame raise concern about the timing and the discussion and anything.
Yes. Yeah.
I think there are times that we need to stop being very unfair of ourselves. Honestly, we cannot judge ourselves this much for having the discussion now. I've had the discussion. It is in the public domain. I've had it in radio stations. I've had very big lawyers discussing it. So I think there is no crime tusikuwe ati sisi ndio tunakuanga Wakristo ama tutakuwa Wakristo. The story is in public domain. Normally, family Queen, unaweza mute nini yako tafadhali? Aya, normally ukiona hizi ni familia za watu ni celebrities everywhere even around the world.
Umemtoa.
Such is bound to happen in case such a thing happens. Kuna kwanga na paparazzi all over hata US yenye mnasema everywhere following and discussing about akina Kim Kardashians and everything. Akina Kanyari ndio Kim Kardashians wa Kenya. Lazima akina Obidan na akina Githaiga watakaa chini wa analyze, and this is the modern world. So maybe kuna wengine wetu tumezaliwa Sunday school, tumelelewa Sunday school, we are reserved, but that does not mean that if people decide to discuss maybe a topic that is already in public domain, it's really a crime. So because we are not deciding for the babies, we are not even giving them advice. Obidan has said we are not even taking sides. We are just tunaelimishana because this thing may happen to any of us, and this is the best maybe story to use kuelimishana maybe what would have happened if it happened to any of us, and maybe people need to prepare better. But I don't think it is really about it.
And you know pia hata TikTokers hawajapata like a fair platform where everybody can come and maybe discuss.
Yeah, and even lawyers are talking about it.
You know.
Radio stations are talking about it. I've not heard people condemning them. So I think it is just fair for us also not to be so harsh on ourselves. Kanyari is a TikToker. He was a TikToker. Sky is a content creator here on TikTok. They are all here. Betty is a top, top artist. Definitely their story is in public domain, and that's why it is being discussed in radio stations. That's why she got such a funeral. That's why she was got such a people, a following. So I think it is not just fair for us to be hard on ourselves that much to condemn. Thank you.
Sikiliza kidogo kidogo.